Haujambo mwana IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe na ni mwalimu wa neno la Mungu, na hapa tunaangalia hasa kuhusiana na sakata linaloendelea la mchungaji Dr. Eliona Kimaro aliyekuwa ni mchungaji wa usharika wa KKKT Kijitonyama, Dar es Salaam. Na juzi hapa kuna habari nyingi sana zimetoka mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu amepewa barua ya kusimamishwa na kanisa lake. Lakini sababu nyingi ambazo zilizoko au ambazo zinatajwa, na mimi ninaziona hizo sababu kuwa kama wengine wanavyoona kuwa no, mbona kama hizi sababu sio sababu zenye kueleweka. Lakini kuna klipu moja hapa ambayo tumeipata hapa IBM. Watu wanadhani kuwa inawezekana pia hiyo ikawa ni sababu mojawapo inayochangia kwa yeye kupewa likizo ya siku 60, kwa sababu kama nilivyoeleza jana katika ile klipu nyingine kuwa unajua mtu badala ya kulaumu au kabla haujalaumu unatakiwa uweze kujua kuwa kuna utaratibu, yani utaratibu wa madhehebu, utaratibu wa taasisi, kwa sababu madhehebu yanarani kama taasisi. Kwa kuna huo utaratibu ambao mtu akienda kinyume na huo utaratibu lazima atachukuliwa hatua. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kuna hii klipu hapa ambayo tumeipata mchungaji Dr. Eliona Kimaro akiwa anaongea. Hebu twende tukaiangalie hii hapa.
Wapendeni mapadri wenu. Fikiri hata mtu haowi, mtu amekataa hata familia ili ahudumie wengine. Naziri dhao wameweka masista na mapadri. Kwa hiyo jamani, mimi ninawaheshimu sana Wakatoliki, ninaheshimu mapadri wa Roman Catholic, na utalijua kanisa hili na kuliheshimu tutakavyoendelea na safari huko mbele, utaona kazi waliofanya Wakatoliki duniani ni kazi ya heshima. Mimi ukiniuliza kanisa la mission nitakwambia ni Katoliki, ukiniuliza makanisa mengine nitakwambia ni madalali.
Nadhani umeiona alivyoongea au alivyo hapa. Unaona kabisa alikuwa yuko mahali anaongelea, lakini akawa anaongelea kanisa la Roman Catholic, akiwa analisifia kanisa la Roman Catholic kuwa Roman Catholic wamefanya kazi kubwa sana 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 duniani na ni kanisa linaloongoza kwa mission duniani. Lakini kuna kitu ilichokiongea hapo nafikiri ambacho, maana tunajaribu kutafuta majibu ya watu wanaojiuliza maswali au watu wanaouliza maswali, iweje, kwa nini amesimamishwa? Kwa sababu mwanzo ilisemekana kuwa amepewa likizo kwa sababu ya matamshi aliyokuwa ameyaongea katika mojawapo ya ibada alipokuwa kanisani, alipokuwa amesema vijana wa Kiislamu ni waaminifu zaidi kuliko vijana wa Kikristo. Lakini na kauli nyingine ambayo inaendelea huko mitandaoni ambayo watu wasema kuwa ameiongea ni hii kuwa ukiangalia maaskofu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na waumini wamekaa kwenye viti wote ni matapeli. Lakini tukawa tunajiuliza kwa sababu mchungaji Eliona Kimaro tunamfahamu kwa kuongea ukweli, na jana niliongea hapa kuhusiana na kuwa ni mtu ambaye amekuwa akiongea uhalisia wa mambo au uhalisia wa maisha tunayokabiliana nayo leo, sio mtu wa nadharia. Yani tofauti na watu wengine wakuwa ni watu wa nadharia. Yani nadharia nilikukumbusha ile kuwa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi aliwahi kuongea kuwa nadharia ni ile mtu anawahubiria tu, Zakayo alikuwa mfupi akapanda juu ya mkuyu, lakini kuna watu wana matatizo, kuna watu wana kansa, kuna watu wanahitaji kuponywa kisukari, kuna watu wana shida, kuna watu iko 1 2 3. Ndicho hicho nilichokimaanisha. Kwa hiyo mchungaji Eliona Kimaro ni mojawapo ya watumishi wa Mungu ambao wao wanaongea mambo yanayohusiana na leo hii, yani zile changamoto tulizonazo katika nini, katika jamii tulionayo. Kwa sasa inawezekana kuwa watu wakawa wanajiuliza kuwa inawezekana kuwa ilikuwa ni mojawapo ya mahubiri yake ambayo siku zote huwa tunayasikia akiwa anaongea vitu vya namna hiyo. Ni mtu wa fact, tuweze kusema hivyo. Lakini sasa ili hapa hata ungekuwa ni wewe, kwa sababu mwishoni pale umemsikia alichokiongea katika hii klipu, mwishoni umesikia akiongea akisema, mimi mtu akiniuliza kanisa nitamwambia kanisa ni nini, ni Roman Catholic. Lakini akiniuliza makanisa mengine, haya makanisa mengine, kuna kauli ameitumia pale ambayo kauli hiyo amesema haya makanisa mengine ni madalali tu. Kwa hiyo sasa Nadhani ndicho ambacho kimeleta shida. Yaani hiki ndicho kimeleta shida, kwa sababu akisema makanisa mengine ni madalali, it means mpaka kanisa lake pia la KKKT na wenyewe pia ni madalali. Ndio maana hii unaona hasa watu kabla hamjaanza kulaumu kuwa kanisa la KKKT kwa nini wamemuonea au ni vipi na vipi, ndio watu kasema lazima ubalance story upande mmoja na upande wa pili, kwa sababu si tumeona, tumesikia tu upande mmoja, na kwa sababu wengi tunampenda amini Dr. Eliona Kimaro ambaye ni mchungaji wa KKKT, lakini ile kauli ya kusema kuwa mimi kanisa naloliamini ni kanisa la Roman Catholic, lakini haya makanisa mengine ni madalali, hii nadhani ndiyo kauli hasa ambayo itakuwa imeudhi wakubwa, kuwa ina maana hata kanisa lake mwenyewe analotumika nalo hana imani nalo. Umeona? Ina maana hata kanisa linalo fanya yeye awe ni mchungaji au lililomwapisha kuwa mchungaji hana imani nalo. Maana yake amekuwa na imani na dhehebu lingine, hana imani na dhehebu lake. Ndio maana amesema yeye anachokiona haya madhehebu mengine au makanisa mengine, yeye anachoona anaona ni madalali. Pengine hatujaelewa dhana aliyokuwa anamaanisha ilikuwa ni nini, lakini unajua kauli wanasema uwe makini sana kwenye kauli unazoziongea, kwa sababu sio watu wote watajua kuwa dhana uliokuwa unaongea au ulikuwa unamaanisha nini. Hasa hasa ndicho kinachoendelea, kama nilivyokuonyesha hiyo klipu alipokuwa anaongea kuwa makanisa mengine haya ni madalali, lakini ye kanisa analoliamini, basi kama kuna kanisa anaweza kuliamini ni kanisa la Roman Catholic. Hilo liko namna hiyo. Lakini nirudi hapa, tumeona wakati amepewa hiyo barua ya kuondoka, waumini wake walifanya kama maandamano kumzuia asiondoke, na wao wakasema na sisi tutaondoka na wewe. Na kuna picha nyingine utaiona hata hapo, nafikiri unaiona hiyo picha, inaonyesha wakati ameshaondoka, wasema sasa semina tena ikawa haina nini, haina watu. Ndivyo mambo yaliyoko kwenye hii mitandao. Okay, tuachane na hiyo. Lakini kuna watu wameona kwenye ile congregation ya mchungaji Eliona Kimaro, wakawa wanaongea hapo kuwa mbona ni wanawake tu. Sasa ulitaka wawe wanaume? Maana kuna vitu vingine unajua watu wanashindwa kuelewa. Yaani mtu anauliza mbona ni wanawake tu ndio wako hapo tu, ulitaka wawe nani? Ulitaka wawe wanaume? Hata Yesu mwenyewe watu wengi waliokuwa wanamfuata walikuwa ni wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wanaamini, wanawake wana imani. Yaani akiamini ameamini kweli. Achana na wanaume. Wanaume wanawazaga kuchukua kiti cha mchungaji au kiti cha kiongozi. Ndivyo wanaume walivyo. Kumbuka hata wale waliokuwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaume wale 12, wale mitume 12. Angalia, wanajiuliza hivi master akiondoka nani atakuwa mkubwa wetu hapa? Nani atakayechukua kiti cha? Yaani hawawazi kile alichowaletea master, wanachowaza wanawaza ukubwa. Umeona? Kwa hiyo sasa mambo ya kusema oh, mbona ni wanawake tu, hata Yesu mwenyewe wewe ungekuwepo wakati wa Yesu ungeongea nini? Maana hata waliokuwa wanamfuata ni wanawake. Wengi ndio walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Unabisha au unakataa? Nikusomea andiko hapa. Nikusomea andiko, unabisha, unakataa? Haya, andiko hili hapa. Luka 8:2-4. Luka 8:2-4 inasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Mstari wa 3 anasema, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimuhudumia kwa mali zao. Si umeona pale mstari wa pili amesema na wanawake kadha wa kadha, kwa sababu ndio wanawake ni watu waaminifu ambao yani mwanamke unaweza ukamwamini, yani katika kazi yoyote mwanamke unaweza ukamwamini. Watu wasemaga wanawake ni wasaliti, yani huyu mwanamke mpaka amefika kwenye kiwango cha kuwa msaliti, maana yake kuna vitu vimetokea. Lakini wanawake hawanaga mambo mawili tofauti na wanaume. Umeona? Kwa hiyo hiyo ikae namna hiyo, kwa sababu ni watu waliokuwa wanampenda, alikuwa ni kiongozi wao, alikuwa ni mchungaji wao, imewauma kuwa kwa nini kiongozi aondoke. Lakini nimekuonyesha haya matamshi hata kama ni wewe ungekuwa ni askofu katika kanisa hilo au katika hiyo dhehebu, alafu ukasikia kijana wenu, mchungaji wenu ambaye ndivyo hivyo yani, alafu anaongea hivyo kuwa makanisa mengine ni madalali, na la kwake hajalitoa kuwa la kwangu sio dalali, lakini amesifia kanisa lingine hapo akasema makanisa mengine ni madalali tu. Kwa nafikiri ndio kauli.
Iliyoudhi uongozi mzima wa dhehebu la KKKT, kwa sababu hata kama ni nyumbani kwako, mtoto wako unamlisha na unampa kila kitu, unampatia kila kitu, alafu unamsikia huku anasema kuwa baba ni yule kule, lakini hawa mababa wengine wote matapeli tu. Wewe kama baba huyo mtoto utachukua hatua gani? Kwa tuache kulaumu, tu balance story, tuende pande zote mbili. Usiwe mwepesi wa kuhukumu kitu ambacho haujasikia upande wa pili uko namna gani. Nakushukuru sana mwana IBM Channel kwa kuendelea kuwa pamoja nami hapa. Mungu akubariki, asante sana.